Shamba limechanua, shamba anavuna vitu vingi, nenda mkaue shamba.
Mm. Mm.
Mashtaka siku hiyo ya mwanadamu yakawa mengi. Basi nilipokuwa pale, ule mkutano wote wanaleta wanadamu, yani vijiji vingapi?
Mm.
Vitano, wote wameletewa mashtaka, wanashtakiwa na wachawi wale mabibi kwa ajili ya kazi wanazozianzisha, hata kama ni bustani ya nyanya ikaanza kwenda kukuinua,
Mm. Mm. Ndio. Mm.
yani wakatoa mashtaka.
Mm.
Hata kama ni kazi ya kwenda baharini ukaenda ukavua samaki,
Mm.
unaona sasa, ukaenda wapi?
Ndio. Kuvua samaki.
Ukaenda ukafanikiwa kuleta samaki, unaona, ikapigwa marufuku moja kwa moja, wakapigwa marufuku siku hiyo
Mm. Sawa. Mm.
kwa na yule mnyama siku hiyo yuko katika kwenye kiti chake, akamwambia huyu mnyama, akatamka, waambie huyu mbibi atamke katikati ya mkutano,
Sawa. Mm.
hakuna mtu yoyote atakayemiliki kitu chochote hapa duniani.
Mm.
Hawa watu wote hawa,
Mhm. Ndio.
hakuna mtu yoyote atakayemiliki kitu chochote duniani. Unaona sasa, sharti atakayemiliki ni kunyang'anywa.
Mm. Achukuliwe, apokonywe.
Yani akimiliki nyumba sharti ni kunyang'anywa.
Mm.
Unaona, alafu ile nyumba inabidi kuijaa, yani kila nyumba inabidi kujaa popo na nani na panya.
Mm. Mm.
Yani hizo nyumba tumewapa popo na panya.
Makazi yao.
Ni makazi yao, na panya atahakikisha anakula mazao yao yanavunwa, yanaletwa ndani.
Mm. Mm.
Panya ndani anakuja kufanyaje?
Kula. Kweli wachawi.
Panya wakatokezea wengi siku hiyo.
Mm.
Kila panya walikuwa, yani hao watu hawana habari, wote waliliwa visigino wote.
Mm.
Panya wakatokezea, wako hapo kwenye mkutano, panya wanakula.
Mm.
Hapo hapo walipomaliza kuliwa wote wakaliwa visigino na panya wale wengi hapa hapo wakabidi au watumwe sasa kwa ajili ya nyama zile ambazo walikuwa nazo.
Mm. Mm. Mm.
Nyama walikuwa na nyama nyingi sana, unaona, zile nyama zikaenda kuchimbua, kila mmoja aliyokuwa amechimba zimebanikwa,
Mm. Mm.
wakazileta hapa hapo. Kumbe huku walikuwa wameanzisha kifo,
Mm.
kifo cha wamama waliokufa kwa ajili wanajifungua, wengine wana mimba zinawazuru, anapigwa ugonjwa unashindikana, anakufa na mimba, mwingine anakufa anajifungua.
Mm. Mm.
Siku hiyo walisombwa.
Mm.
Kumbe walikuwa wameandaa wanawake wengi ambao ni wakunani.
Mm.
Basi kumbe sasa wakaingia katika sehemu ya makaburi kama jinsi ninavyokuelekeza.
Mm.
Wanaenda, yani wale wachawi wanaenda dakika sufuri, wakafika kule makaburini wakafufua wafu.
Yeah.
Yani anapoingia pale kwenye kaburi anatumia kile kitu cha mtoto kile.
Alichokitoa tumboni.
Ila hii mikono ni taa na hii mikono ni taa na hii miguu ni nini? Ni taa inawaka hivi. Yani anapokuwa akiongozwa yule mnyama ndiye anayekuwa anaongoza lile kundi. Faster. Unaona? Yani kunyanyuka ni faster. Unaona sasa? Basi yani walipoenda wakavamia makaburi.
Yeah.
Yale makaburi walipomaliza kuyavamia, basi wakafika pale kwenye kaburi, waka nani, anapiga pale na kile kijito cha alichopewa cha yule mtoto mchanga, anapiga pale kwenye kaburi, anaita, akiita kaburi linafunguka.
Likishafunguka lile kaburi, maiti anakuja anajipanga hapo, wanamsimamisha. Wakishamsimamisha wanamkamata huyu, anakaa pale hapo kwenye ungo lake, ameumweka tu mbele yake ya nani hapa hivi, wamemlaza, amenyanyuka. Wote wakanyanyuka na maiti wengi, wakawafikisha pale kwenye mwamba pale, wakawaraza. Walipowaraza wakaamuru wa baba wale ambao walioletwa kwa ajili ya mashtaka, wakapewa panga. Walipopewa panga ili kusudi waanze kukatakata nyama za, waanze kukatakata zile nyama za huyu basi wakaanza kukatakata nyama zile za wale wafu, wakazikatakata za wale wa mama, wakakatakata kila kitu wanachanganya na za watoto, wakakatakata wakamaliza, wakakatakata tuminofu, wanakatakata, yani kazi kubwa ambao wa baba wote wanakatakata tuminofu tudogo tuminofu tudogo na tuutumbo wanakatakata, wakarundika tuminofu tudogo twingi, wakaturundika hapo. Basi walipoturundika pale, wakaenda wakachukua, unaona, tule tuminofu tudogo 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 twa wale watu wale wa mama, wakaturundika, wakarundika rundo kubwa la tule tuminofu waliotolewa makaburini. Basi wakamaliza, yule mbibi akawaambia wale wa baba waliokuwa na katakata, aya nenda, wakusanya. Walikuwa wamekaa kundi moja ambao walitamkiwa kwamba hakuna mtu yote atakayelima, wamepewa utawala yule bibi, hakuna atakayelima. Akafanikiwa akatoka kabisa, hayupo. Hakuna atakayefuga, akafanikiwa akatoka, akawa tajiri. Hakuna atakaye, yani yoyote atakayevua samaki akafanikiwa akatoka. Wote yani watahakikisha yani wanazipata zinaishia kwenye ulevi, wanazipata wanazitaishia kwenye vitu mbalimbali, magonjwa. Yani wakizipata yule wale wachawi mpaka wafanye kitu ambacho kitakacho yani wanaweza katengeneza starehe,
Mm.
wanaweza katengeneza harusi ghafla kwenye familia yako.
Hela ziende tu.
Yani kitu ambacho kitaingia pale mpaka kiondoke.
Mm.
Kama ni mbuzi watazitengeneze, kati ya magonjwa au starehe, au wakufanye wewe kuwa mlevi, kazi zako wafanyeje moja kwa moja waziharibu.
Mm.
Sasa ile tuminofu walitokatakata tu watu wamezirundika hivi. Sasa wakamwambia yule mbibi, wakamwambia waambia au watu waliokuwa na katakata zile nyama za wafu ambao walitoka kaburini, kila mmoja apewe nyama tatu tatu, tunyama tutatu.
Mm. Mhm. Mm.
Watu walikuwa ni wengi, vijiji vitano, kila mmoja akaanza kupewa tunyama tutatu, yani anapewa anakula mbichi,
Mm. Mm. Mm.
anapewa anakula, huku wao wana zile nyama za kwao za wale watoto wa miaka 9.
Mm. Sawa.
Sio kama tunaelewana vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Basi wakapewa tule tunyama, wakaanza wanamwekea kwenye kiganja kila mmoja, anamwambia kula, anakula. Watu wote waliosombwa kwenye vijiji vitano wote wakalishwa nyama mbichi. Basi zikabaki fungu kidogo la zile nyama, wakasema kwamba aya, nenda mkawaongezee kila mmoja mmoja.
Mm.
Wakawaongezea zile nyama zote zikaishia hapo hapo.
Sawa.
Nilipokuja nikainama hivi,
Mm.
nikakumbuka mtoto wangu wa kiume alikuwaga na miaka 3.
Mm.
Alipokuja siku moja akalala, akaamka asubuhi anatapika.
Mm.
Kuja kutapika, akatapika tunyama huto tutatu
Mm.
twa utumbo utumbo.
Mm.
Ndo nilikumbuka,
Mm.
nikasema kumbe mfumo ulitoka hapa.
Mm.
Wakaandaa kundi kubwa lote, wakawabeba.
Mm.
Walipomaliza kuwabeba wawarudishe katika kwenye makazi yao. Yani ni mishale.
Mm.
Mlango unafunguka, mtu analazwa kitanda, wanarudishwa kwenye makazi yao, kwenye vitanda vyao.
Ndio. Mm.
Hao sio wachawi, hao ni wale ambao ni wanakijiji.
Wasio na Yesu, wasio na nguvu yote ya Mungu.
Sasa hapo
Mm.
nilipokuja kuangalia, niko pale, nikaona kwamba yule mbibi amepewa mamlaka kujengewa nyumba ya majani, ndio utakao kuwa utawala wake.
Mm. Mm. Mm.
Kulingana yeye ana upanga wa mauaji.
Mm.
Siku moja yule mbibi akatoka pale ili kusudi aenda, yani anaenda kwa kufanya interview ya kwamba ule upanga aliopewa katika kwenye kinywa chake, je, unaweza kufanya kazi?
Yeah. Mm. Sawa.
Akaenda. Alipofika sehemu ile ambayo ni nyumba kwenye ukuta, alienda kukaa kwenye ukuta, ilikuwa ni asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale walikuwa wanajiandaa, walikuwa yule baba alikuwa na watoto watatu na mke wake, wanajiandaa ili waende mashambani.
Mm. Mm.
Yule mbibi alikuwa amekwepa pale kwenye ukuta pale.
Mm.
Unaona sasa, alitamka kwamba hautaenda shambani kuanzia leo, ni mwisho wako na ninakula nyama kabisa.
Mm. Mhm.
Akatamka hivyo. Alipotamka hilo neno sasa, hapa hapo alipotamka, mimi niliona yule mnyama yule mnyama huyu ambaye anafanya kazi, huyu aliyepewa kufanya kazi, si tunamusoma hapo,
Mm. Yeah. Yeah.
yani alipita na yenyewe nisingemgundua, ni ghafla akapita tu ghafla.
Mm.
Alipopita yule huyu mbaba kaanza, yo, sikia kitu kinanichoma tumbo, tumbo likawa tumbo tumbo.
Mm.
Yule mbibi akafanyaje? Akapotea hapa hapo asubuhi.
Sawa.
Usifikiri kwamba mchawi anakuroga tu usiku tu, mtu anakudanganya.
Mm.
Hata dakika hii anaweza kukutamkia neno hapa.
Yeah.
Akaanza tumbo.
Mm.
Alipokuwa akianza tumbo, tumbo likawa tumbo, tumbo likawa tumbo.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Sasa kijiji kikakumbuka kwamba labda tupeleke, yani labda tumpeleke kwa huyo bibi. Unaona?
Wampeleke kwake.
Kwa huyo bibi, kwa huyo bibi aliyepewa mkataba, yani mawazo yakawaijia.
Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Haya, labda anaweza akafanyaje?
Eh.
Akaenda akamtafuta tu dawa. Yule mbibi wakambebelea, akaenda wamshikilia, yo yo yo, yani yule mbaba ana hema, ana nguvu, yani lijitu limemchoma kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Alipofikisha pale yule mbaba alichoenda kwa akarazwa pale kwenye ile pale nje, kwa sababu akuingizwa ndani.
Mm. Mm.
Unaona? Yule mbibi akasema mshike mulete. Wakamshika wakamleta. Yule mbibi akaenda kwenye mti akachukua majani, yale majani akayakoroga koroga, basi akayanonunizia maneno kwa maneno akasema kwamba yani kwa ndani ndani, kwa ila wewe unayapata kwa sababu una masikio ya rohoni.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Basi anaongea kipolepole, anasema kwamba ni wanamtibu kwa masaa 5.
Mm.
Anaambia lile ule mti wa majani yale, yani majani yale majani aliyakoroga unamtibu kwa masaa 5.
Mm. Mm. Mm.
Basi akaleta akakoroga akampa. Alipokuwa amelala pale akapata nafasi
Mm. Sawa.
akapona.
Wakamrudisha kwake. Eh.
Na ndiyo mara yake ya kwanza ya kuanza uganga.
Mm.
Huyo mbibi aliliambia jani kwamba yani yani lile jani hili aliliambia kwamba unamtibu kwa masaa 5 tu.
Mm. Mm. Mm.
Akalikoroga akampa, akafanyaje?
Mm.
Akanywa. Alipokuwa akiongea pale, Yule mtu alipoongea pale, yani alipoongea akampa mdawa ile, akafanyaje?
Mm. Mm. Eh.
Akanywa, naimaliza tu dawa. Inatoka, ninakuja kuona nani jini, yani jini
Mm. Sawa.
kwa sababu nikisema malaika takuwa nimemkosea Mungu.
Mm. Yeah.
Jini nikaona yani hapa hapo nikaona limesimama karibu na nani?
Mm.
Na yule mwanamke, na yule mwanaume yule alikuwa ambao alikuwa anaumwa yule.
Mm. Mm.
Yani ilitokezea tu, yani kama mtu kuna mlango.
Yeah.
Likatoka tu ghafla, yani kama kuna mlango. Yani huu mwili una mlango wa kuingiliwa na roho.
Mm.
Sasa kuna roho chafu, kuna roho za nani?
Mm. Mm.
Roho safi za Mungu. Kaona amesimama hapa ghafla.
Mm.
Nikauliza yule malaika,
Mm.
sasa mbona aliponywishwa ile dawa nani haya majani wakakoroga akanywa, huyu mbibi ametamka kwamba
Mm. Mm. Mm.
onamponesha kwa masaa 5.
Mm.
Unaona sasa hapa hapo nikaona
Mm.
akaniambia kwamba huu utawala wa majini kama huku nyuma ambako umeshaelezewa mambo mengi ukaushuhudia ulimwengu, hao wana uwezo wa kukuingia kwa kupitia kichwani, wana uwezo kukuingia kupitia hata kwenye kucha humu, wana uwezo kukuingia kupitia popote.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Yani mwanadamu ni mlango.
Sawa.
Kasema ni kweli, kwa sababu mimi nimeona kwamba yani kama mtu anachomoka. Akasema hawa ndio watakao kuja kuizuru dunia moja kwa moja, ndio utawala wa shetani, malaika waliomwasi Mungu, lakini wanaendana na mtu aliyekubali kushika nini? Mkataba. Huo ndio upanga uliouona akiumeza yule mbibi. Hakumeza upanga huo, bali alimeza yani lile chimbuko la majini.
Mm.
Unaona, mauaji.
Sawa.
Yeye ni kutamka tu.
Mm.
Ila haya majani, nikauliza sasa, haya majani je, mbona ameyaongelea?
Mm.
Akasema haya majani yatafanyika kwa ajili ya kumdanganya mwanadamu.
Yeah.
Lakini hayatamponya wala kidonda.
Mm.
Kidonda kinatiwa na huyo jini.
Yeah.
Unaona, anaweza akajificha kwenye jiwe. Unaona, akajigeuza kuwa jiwe yule jini.
Mm. Mm.
Ukapita pale kwenye jiwe ukagonga kidole chako kikapasuka.
Mm.
Unaona, ukauguza kile kidonda kikashindikana mpaka ukafa.
Mm. Yeah.
Unaona, unaweza akajigeuza kuwa jani, jani tu hili.
Yeah.
Unaona, ukaja kupita limetegeshea, ukachomwa mguu wako, yani mpaka wakauguza, ukafanyaje, ukafa. Au wote mnakuwa mnachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuliwa ni mboga ya mchawi.
Mm. Mm.
Nilipata vitu vingi. Sasa nilipokuwa pale nikikaa mimi nikabidi niulize.
Mm. Mm.
Nikasema ina maana sasa katika utawala huu
Mm.
wa mapadri pamoja na masista wao hawataliwa nyama?
Yeah. Ehe.
Akasema kwa nini wasiliwe?
Mm.
Kwa sababu wao wamesaini mkataba kwa shetani, lakini shetani anaga rafiki.
Mm. Hana urafiki na binadamu.
Ana urafiki na mwanadamu. Huu ni mtego wa kuangamiza wote, hata wao ambao wamewaweka kwenye kiti, na wao wana tarehe zao za kuchukuliwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na akiwa anakula nyama ya padri au sister au askofu au maparoko wote walio na nyazifa, anakuwa anakula nyama ambayo ni mfugo wake mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Nyama hiyo inapendeza sana, na hiyo nyama wakati wanaichukua kwenda kuila, unaona, siku hiyo damu inanywewa na Lusifa.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo damu ikinywewa na Lusifa, kuna mnyama yule mwenye uhai aliye na mifupa ya kuvunja vunja, yeye anahakikisha kuvunja mifupa ile na kuila yote.
Mm. Yeah. Mm. Anakula mfugo wake. Mm.
Yule ni mfugo wake, yani ni mnyama, yani ni mfugo wake.
Mm. Mm.
Unaona sasa, Nikasema sasa mbona yani papa anazeeka mpaka anafika katika kwenye mwisho wa dunia?
Yeah.
Yani anafika kabisa uzee wake wa mwisho.
Yeah.
Kwa nini? Ni kwa sababu je, huyu mbibi aliambiwaje?
Mm.
Nikasema huyu mbibi aliambiwa kwamba hata kufa mpaka uzee wake wote. Kwa hiyo mchawi alipewa kutokufa yule aliye na mkataba. Yani wanamshikia hiyo fimbo. Je, anaweza kwenda kuroga? Akasema tena hapo ndipo anapofanya kazi zaidi.
Bibi akiwa mzee sana.
Sana. Yani pale nyinyi mnakuwa mnamshikia kafimbo, lakini akiamsha na ni vitu vyake huyo mnyama anapanda na hapo anaroga kweli kweli.
Utendaji ndio unakuwa mkubwa. Mm. Mm. Kwa hiyo masista na mapadri wao wakati wao wa kuliwa upo na maaskofu.
Wote na maaskofu maproko labda papa mpaka anafika katika kwenye mwisho wake wa dunia, ila huyo papa mifupa yake inakuja kuvunjwa vunjwa na yule mnyama.
Ah, sawa. Mm. Ndo uzee. Kwa hiyo wote wanaliwa. Hamna aliye salama.
Yani mifupa ya yule papa ndio inakuja kuvunjwa vunjwa.
Mm. Sawa.
Wote wanaliwa, wote wako katika kwenye mstari wa kuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna aliye na alama ya kupona.
Mm.
Basi akawa nikauliza sasa, hao watu wote ambao walichukuliwa katika kwenye vijiji vyote wakasombwa katika kwenye mkutano, unaona.
Mm. Mm.
Sasa akasema kwamba utaanza kugawanyika ufalme wao wa kichawi.
Mm.
Ina maana vijiji vyote hivi vitano vitaanza kuteuliwa, na utaona siku wanapoenda kuteuliwa.
Mm.
Nilipokuwa pale nikaona ndege akanipita, ikaja kufunguliwa.
Mm.
Niliangalia yani siku ile
Mm.
wanaenda kusombwa mpaka na watoto,
Mm. Sawa.
mpaka na watoto wote wakafikishwa katika kwenye mkutano.
Mm.
Wanaenda kufanya siku ya sherehe kwamba wamewashinda
Mm.
wote. Wanaenda kufungwa siku hiyo, wanafungwa ufahamu na akili.
Yeah.
Wanaona sasa hakuna atakayemjua.
Mm.
Sherehe hiyo ilikuwa inafanyika mwezi wa 11 na mwezi wa 12.
Mm.
Kama huko ulipoona mapapa, unaona, na wao wakafanya sherehe mwezi wa 11 na wa 12.
Mm. Mbili.
Magonjwa yalipanda katika kwenye hii dunia.
Mm.
Walipandisha magonjwa huyo mbibi pamoja na lile kikosi chake chote.
Mm.
Yani kila ugonjwa, yani wakitamka ugonjwa, unaona.
Mm.
So unaona wana science magonjwa wanayaambiwa ndani ya mioyo yao na huyu mnyama huyu.
Ndio.
Ndiye anawaambia huu ugonjwa ni malaria, ndiye anawaambia huu ugonjwa ni typhoid, ndiye anayewabatiza, huyu mnyama ndiye anabatiza majina ya magonjwa yote.
Mm. Mm.
Alafu hapa hapo huyu mnyama akaja kuwapa sekta wana science ya utaalamu
Mm.
wa kuongelea na kutafuta utafiti
Mm.
kuanzia miti na wadudu wote wanaotambaa duniani.
Mm.
Ni kipi hiki kilicho na sumu au ni kitu gani ambacho kinaweza kikaleta nini uponyaji, kuponesha huyo mtu.
Mm. Mm.
Unaona sasa ndio utawala wa huyo bibi wa kichawi. Kwa wanapokaa wao wanajua kwamba tumeleta ugonjwa kiasi fulani, lakini watu wanaotakiwa kuuguzwa na kufa ni watu 200 tulio na mkataba nao. Kwa wengine tutabidi tuwatibu na kuwaondolea. Kwa hiyo unapokuwa umelala, unaona mtu anakuletea jani kwamba hili litakuponya au kidonge au kidonge au kitu gani, ni kile kitu ambacho kinakudanganya, bali aliko kile kilichokuwa kinakufanya kukutibua, kama ni tumbo, kama ni mgongo, kama ni kichwa, ni ile pepo lililotoka ejini.
Mm.
Kila mmoja analo,
Mm.
kila mmoja analo, kila mmoja analo.
Mm.
Na ana walio wengi ambao wameokoka kabisa, ambao wana wokovu, wana nguvu.
Mm. Mm.
Unaona wanashambulia sana madawa ya mitishamba, vitu gani
Madawa.
sio, unaona wanashambulia, ni utawala wa Yesu.
Yeah.
Ataki,
Mm.
ataki, ataki.
Mm.
Yesu ataki, anataka yeye mwenyewe afanyeje?
Mm.
Yeye aponye yeye mwenyewe.
Mm.
Anataka yeye aponye yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Yani kuna vita pale.
Sawa.
Kuna vita vya uponyaji.
Mm.
Anakataa. Unaona sasa?
Yeah.
Yeye anakataa ili pepo linaloumiza mtu.
Mm.
Limemuuguza kwa siku nyingi. Anakuwa anataka lifanyeje? Analitoa yeye mwenyewe.
Mm.
Hata alipofika kule kwa Simoni Petero kwake mara ile ya kwanza alilitoa kulitoa.
Mm. Alitoa.
Asaliwakuta wote wanaomba.
Mm.
Tena asaliwaambia kwamba Simoni Petero akasema kwamba imewapasa waletewe dawa.
Mm.
Alilitoa lile pepo.
Mm.
Yani Yesu ndiye aliye na utawala kutoa nini?
Mapepo na kuponya magonjwa.
Aha.
Mm.
Lipo pepo la magonjwa.
Mm.
Lipo pepo la miujiza la mizimu hiyo. La huyu babu. Akikukamata
Mm.
kama utatoka, kama utaenda kwa mchungaji unakufa.
Mm. Mm.
Kama utaenda kwa mchungaji.
Mm.
Na lipo pepo ambalo nakwambia ambalo huyu mbibi alipewa kuponya au kuua.
Mm.
Sasa wanaenda kwa mstari, sio kwamba wanaenda kwa nani.
Mm.
Yani ina maana Yesu anasema kwamba yani katikati ya kiti cha enzi, unaona, yani njia kuu, yani katikati ya njia kuu, katikati ya kiti cha enzi kuna mto mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Ule mto mkubwa, kando kando ya mto huo anasema kuna mti.
Mm.
Ule mti unazaa matunda yake aina 10 na ngapi?
Mbili.
Alafu unazaa jani. Anasema na jani hilo na la kuuponya ulimwengu.
Mm.
Yaani maana yake Yesu mwenyewe
Mm.
ndiye aliye na uwezo wa kuponya nini? Magonjwa na kufufua wote waliouawa.
Mm. Amina.
Unaposikia kwamba yani kwamba amepumzika ni uongo.
Mm.
Unaona? Anakuwa amechukuliwa aliwe nyama.
Mm.
Anakuwa amechukuliwa aliwe nyama, au zile nyama ziwe ni za kuwalisha wale watu.
Mm.
Kwa sababu wakishawalisha zile nyama za wafu, wanawapandia ugonjwa hatari ndani ya matumbo, kansa, presha na kisukari.
Mm. Mm. Mm.
Ni kulishwa nini?
Nyama.
Kila mmoja aliye na kisukari, kila mmoja aliye na presha, kila mmoja aliye na kansa alilishwa na nyama hizo za wafu. Na ukija kuangalia ni jamii nyingi sana, kisukari, presha, kansa
Mm. Mm.
ni hatari, ni ugonjwa ambao huponi moja kwa moja
Mm.
kwa sababu umelishwa nyama ya binadamu. Basi tunaendelea na kipindi. Mungu awabariki watu wanaozidi kuangalia mambo ya Mungu haya ambao Mungu anapenda tuyatende katika kwenye dunia hii aliyotukabidhi.
Mm.
Dunia hii Mungu alitukabidhi ili tukapate kumsikiliza, lakini kulingana wanadamu sisi, yani Mungu tunamtenga sana.
Mm.
Yani kwa kiasi kikubwa tunamtenga.
Mm.
Kama kwa siku ya leo asubuhi tulipotoka kwenye maombi, nimekuja kuangalia mambo mpaka yanakushangaza.
Mm. Sawa. Ah.
Ukiangalia katika kwenye mtandao, Marekani ni nchi ambayo ni taifa kubwa,
Eh. Mm.
lakini sasa na ni watu ambao ni wasomi,
Ah.
unaona,
Ndio.
wanashindwa wapi kumuelewa Mungu. Maana kumuelewa Mungu ni kitu kidogo sana.
Ndio. Mm.
Kumwelewa Mungu ni kitu kidogo sana,
Ndio.
ila watu wanalazimisha. Unaweza ukakuta watu wengine ambao wamepigwa janga la moto, unaona, unaweza ukakuta wengine wameshaenda kwa waganga. Sasa unaenda kwa mganga ili amuroge Mungu, atamweza?
Hawezi.
Hawezi. Unaona sasa, baada ya kufunga, baada ya kuamulisha mifungo, baada ya kuamulisha maombi, yani unasikia kila mmoja anakuambia sijui nini na nini, wanaongelea nini, lakini katika maombi swala hila aliwekwa. Janga kama janga hilo likitokea, Mungu anataka umurudie. Hakuna ambacho Mungu kinaweza kukumshinda, hakipo hapa duniani. Hata kama moto umetoka kwa shetani, hata kama moto umetoka kwake, hakuna kinachomshinda.